Maana nimesimama hapa kwa Mungu ambaye ni Mungu wa Lusia. Ndio maana nimesema niliokoka tangia 96. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa kunitoa. Ananiandaa kunitoa nije huku kwenye uzima wa milele. Mungu ambaye tunamsema ni Mungu mwenye nguvu. Hata Makete yupo. Msipobadilika nyinyi, Makete wanabadilika. Mungu huyu ana nguvu. Ni Mungu ambaye ametawala miungu yote. Miungu ya wachawi ametawala. Miungu ya waganga ametawala. Miungu ya mashetani ametawala. Si tumetoka Makete kuja hapa. Tumekuja na ujumbe. Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. Sio Mungu wa mchezo. Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu anayetisha. Nawaambia mama, baba, kaka, watoto wadogo zangu, wa kaka yangu, mkimbilie huyu Mungu wa Lusia. Sio lele mama. Kama mnataka muangamie, muendelee. Lakini kama mnataka muwe wazima hadi kufa, hadi Mungu atakapokuchukua, huyu Mungu wa milele. Ndio maana akanitoa, akanibadilisha, nimekuwa hai mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina ninaitwa Alatupa Swalo. Nina kila sababu ya kuja mbele za Mungu kumshukuru Mungu aliyetutokea mahali hapa. Mungu wa mbinguni aliye ndani ya Askofu wa Mungu Lusia. Nimekuja mahali hapa, nimemuona mwenzenu. Ni mama aliyezunguka sana kwenye makanisa. Nimezunguka sana na mtoto wangu Filibati. Nimeingia makanisa yote. Mwanangu Filibati alianza kuanguka mwaka 1997. Kuja kufikia hapa 2018 ndio nimeingia kwa Mungu wa mbinguni aliye ndani ya Askofu wa Mungu Lusia. Ndio nikaja mahali hapa, mtoto wangu akafunguliwa. Alikuwa anadondoka mara 4 kwa siku. Amen kanisa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulala kanisani. Huko nilikozunguka huko kwenye dini huko, nilikuwa nalala kanisani kwenye maombi. Nilikuwa nalala kanisani kwenye maombi mwenzangu, nikitegemea kuwa mwanangu atafunguliwa, lakini nilichokiambulia hamuna mwanangu. Nimezunguka. Ukisikia watu waliozunguka ni mimi Alatupa Swalo. Nimezunguka sana lakini sikupata kitu. Lakini nilipofika hapa kwa Mungu wa mbinguni aliye ndani ya Askofu wa Mungu Lusia, mwanangu amefunguliwa, amekuwa huru, haanguki tena, amepona. Na mnavyomuona mwanangu anavyomchezea Mungu wa Lusia, mwanangu. Mmemuona mwanangu anavyomchezea Mungu wa Lusia. Amemuona kwa maana alikuwa anashindwa hata kucheza chezeje. Kifafa kinamdondosha mara 4 kwa siku. Amen kanisa. Mungu huyu anaweza. Mungu huyu ni Mwokozi. Mungu huyu ni mtetezi. Mungu huyu ni mpiganaji. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, Mungu huyu anaweza. Amen kanisa. Amen kanisa. Haikuishia hapo. Mimi mwenyewe nilizunguka sana, nilichukuliwa msukule. Kila nilipopita wanasema mama huyu mchawi. Naingia kanisa hili wanasema mama huyu mchawi. Nilikuwa nalia usiku na mchana. Mnajua wamama huko vijijini, ukifika penye msiba Mimi. Wakamfikia mtumishi wa Mungu Lusia, wakasema mama huyu tumemuona mchawi, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliye ndani ya askofu wa Mungu Lusia, anayeongea akasema mama huyu sio mchawi, yeye kama yeye ni mzuri, ila wanamtanguliza. Ndio Mungu wa mbinguni aliye ndani ya askofu wa Mungu Lusia akaipiga roho ile, haipo tena. Mimi ni mhubiri wa Injili, mimi ninamtangaza Yesu kuwa Yesu unaweza. Niko nyuma ya Mungu wa mbinguni aliye ndani ya Askofu Lusia, ninahubiri Injili, ninamtangaza Yesu. Mungu huyu anaweza. Mungu huyu anategua mitego aliyemtega shetani. Mungu huyu anategua. Mungu huyu anafumbua mafumbo. Angekuwa si Mungu huyu, mimi ningekuwa wapi? Makanisa kote huko walishindwa, lakini nilipofika hapa pa Mungu anayeongea ametegua mitego. Mungu huyu anaweza. Mungu huyu anaweza. Mungu huyu ni mpiganaji. Mungu huyu anaokoa. Mungu huyu anatokea. Mungu huyu anaweza. Mungu huyu hachezewi na mtu yoyote. Miungu yote iko chini ya Mungu huyu, na wote watakuja kumwabudu Mungu huyu. Abakenga bita ongolobe nikinirwa. Twebakenga twita ongolobe nikinirwa. Twewani jo tukwiza pangolobe huyu. Amen kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Manyila Tweve. Nimesimama mbele yenu, nataka nimshuhudie Mungu wa mbinguni aliye ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia kwa matendo makuu aliyonitendea. Nina kila sababu ya kumwinua Mungu wa mbinguni aliye ndani ya askofu wa Mungu Lusia, kwa maana alikonitoa amenitoa mbali. Nilikuwa mtu ambaye nikiwa nikilala kwenye tandiko kila dakika na kila saa. Mungu huyu amenitoa kwenye jeneza. Mungu huyu amenitoa kwenye shimo refu. Mungu huyu amenitoa jalalani. Mungu huyu hachunguziki. Nilikuwa mtu wa kubaki nauma kila dakika na kila saa. Nilipoinuka, Mungu wa mbinguni aliye ndani ya askofu wa Mungu Lusia, magonjwa yote bye bye.